Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Tanasha Donna Oketch, zile picha ambazo na video ambazo aliziweka katika ukurasa wake wa Instagram, unaambiwa kwamba inawezekana kama Diamond atakuwa tayari au atamhitaji mtoto basi anaweza kumpeleka, na hii habari inahusiana na Tanasha kumpeleka Naseeb Junior kwa Diamond Platnumz kwa sababu Simba unaambiwa kwamba amekaa sana na watoto wa Zari. Kwa hiyo ni sasa hivi ni wakati wa Bi Aisha, ni wakati wake Tanasha Donna Oketch kuweza kuenjoy life pamoja na mwanae Naseeb Junior. Sasa nikukumbushe tu Tanasha Donna Oketch kwa kipindi hiki yuko busy na project zake za kimuziki pale nchini Kenya, na project zake hizo za muziki zinamsaidia katika namna moja ama nyingine kupata show, lakini pia kuweza kupata endorsement, kupata madili kibao ya matangazo ambayo yanamsaidia kupata pesa. Licha ya kwamba Simba hatoi mkwanja, lakini pia tunaona kwa maisha yake tu pale Kenya 254 Tanasha Donna Oketch anaweza kuyamudu vizuri. Kwanza unaambiwa kwanza apartment ambayo amepanga ni ya bei kali kabisa. Sasa ukiangalia vizuri ni kwamba kuna watu waliweza kuzusha kwamba hata hela ya kodi hana. Na watu hao sio wengine, ni Team Zari. Ukiingia katika page ya Instagram, kuna page mbalimbali na pia kuna timu mbalimbali ambazo zimekuwa zikizungumzia maisha halisi ya Tanasha, lakini kuna wengine ambao hawawatakii mema. Lakini sasa kuna wakati wanakuwa wanashindwa kuelewa kwa nini hawajibu, na ndio kawaida yake. Sasa unaambiwa kwamba Diamond Platnumz anatamani sana kuonana na Naseeb Junior, na unaambiwa kwamba kutokana na mambo ambayo yanazidi kuendelea, kutokana na maisha ambayo walikuwa wanaishi hapo awali na sasa hivi ni tofauti kabisa. Tanasha kabadilika na sasa hivi ameamua kuishi na mtoto wake na kupambana mwenyewe. Maanake ni kwamba majukumu yote kama mzazi yanakuwa yanamwangukia yeye kama yeye. Na yeye mwenyewe aliweza kusema kwamba yuko tayari kufanya kazi yoyote kwa ajili ya mwanae. Hayo yalikuwa ni maneno ya uchungu kabisa ambayo alikuwa ameyazungumza Tanasha Donna Oketch akitamka mbele ya mashabiki zake kwamba yuko tayari kwa lolote kwa ajili ya kuweza kumlisha mwanae, au yuko tayari kwa lolote kufanya kazi yote kwa ajili tu ya kuweza kumtunza mwanae. Sasa anazungumza maneno hayo huku Simba Diamond Platnumz akiwa kabisa kwamba hayupo katika mchakato mzima wa kuweza kumlea mtoto wake. Sasa unaambiwa kwamba kwa kipindi hiki ni kwamba Simba amepunguza tambo, na sasa hivi ni kama anampigia magoti Tanasha Donna Oketch ili aweze kumpeleka kijana wake pale 255 Tanzania. Na unaambiwa kabisa kwamba Mama Dangote unaambiwa kabisa kwamba anatamani sana kuona mjukuu wake kwa muda mrefu, kwa sababu tangu mwaka jana hawajaonana, na huu ni mwezi wa kwanza, mwishoni naelekea mwezi wa pili na bado hajaonana naye. Kwa hiyo unaambiwa kwamba familia imeweza kuweka mkakati wa kuweza kuwakutanisha, lakini pia kuweza kumuona mjukuu wake kwa mara nyingine, kwa sababu tunaona mapokezi yalikuwa mazuri sana. Naseeb Junior alipokelewa na familia hii kwa bashasha, kwa nderemo na vifijo, lakini baada ya hapo hatukuona mwendelezo tena zaidi ya hapo, tukaona Zari ndo kama ametaradadi, yani ni kwamba katika nyumba nzima tunaona kabisa kwamba Zari ndiye hakaukwi kwenye midomo ya watu, hasa Mama Dangote. Mama Dangote kwa namna moja ama nyingine tunaona kabisa kwamba Mama Dangote anampa nafasi kubwa sana na Zari the Boss Lady pamoja na watoto wake, kwa sababu Zari yeye mwenyewe kutokana na maelewano alionayo pamoja na Diamond yanamfanya kuweza kujiweka karibu zaidi na familia hii na kuweza kuwa na mawasiliano mazuri. Sasa mawasiliano huku 254 tunaona kabisa kwamba ni mawasiliano ambayo ni butu. Nikisema butu namaanisha kwamba hamna mawasiliano yoyote, hakuna video call, hakuna nini kama anavyofanya kwa Tiffah, kama anavyofanya kwa Nillan, hakuna. Tunaona kabisa huku kwa Tanasha Donna Oketch ni kwamba kuna sintofahamu na haijulikani ni nini au ni nani ambaye anaweza akasababisha watu hao wakaweza kurudiana, lakini wenyewe wakiamua basi haya mambo yanaweza kukaa tu vizuri, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine tunaona Zari anahakikisha kabisa kwamba anahakikisha anazuia mawasiliano yasiwepo.
na kupitia timu yake wanazungumza mambo mengi sana, na mimi nimejaribu kuangalia kwamba wanaomharibia Tanasha kwa Diamond Platnumz au pia kuwagombanisha sio wengine, ni mashabiki tu, kwa sababu mashabiki wa Zari kwa namna moja ama nyingine ni mashabiki ambao wamekuwa au sio, wakiwa ni mashabiki ambao kiukweli wanahakikisha kabisa kwamba penzi hili linavunjika au linakufa kabisa. Lakini kwa bahati mbaya penzi halijafa, na baada ya hapo ni kwamba wapo tu kawaida wanawasiliana, lakini ule ukaribu haupo. Kwa hiyo ukiangalia vizuri ni kwamba Diamond tangu aweze kuachana na Tanasha ni kwamba imepita takribani mwaka mmoja nadhani, mwaka mmoja, na nazungumzia baada mara ya mwisho Diamond Platnumz kuwaita Tanasha pamoja na mwanae pale, ni kitu kizuri sana. Lakini sasa tunaona Mama Dangote ni kama bado ana kinyongo na Tanasha. Hatujui aliyotokea nyuma ya pazia, lakini unaambiwa kwamba huko nyuma bwana mambo ni mengi sana. Unaambiwa kabisa kwamba yani Tanasha ameachana kwa ubaya na Mama Dangote. Sasa baada ya kuachana kwa ubaya na Mama Dangote, unaambiwa kwamba Mama Dangote amemwekea kinyongo na hasira, na kitu ambacho kinamfanya mpaka akaweza kumblock Naseeb Junior. Chanzo na ugomvi wao unatajwa kabisa kwamba maelewano yalikuwa hamna nyumbani. Tunaambiwa kabisa kwamba Tanasha alikuwa hataki kabisa kupelekwa kama watu wengine. Alikuwa anapenda kufanya mambo yake, lakini Mama Dangote alikuwa anataka Tanasha asifanye kazi nyingine. Kata hii kazi ya kuwa mwanamuziki ni kitu ambacho Mama Dangote alikuwa hakitaki. Kwa hiyo sasa ikifika wakati Diamond Platnumz pia anaweza katuma nauli, anaweza katuma nauli na akaweza kumtumia nauli ya ndege Tanasha pamoja na mtoto wake, wakaweza kushuka pale 255 Tanzania, na baada ya hapo wanaweza tu wakazungumza na pia kucheza na mtoto na nini, vitu kama hivyo, kwa sababu tunaambiwa kabisa mara ya mwisho Tanasha alivyofika kwa Diamond hakulala pale Mbezi, bali alienda kulala hotelini, au sio? Yani alienda kulala hoteli, asubuhi anaamkia pale kwa Diamond. Anaenda kulala hoteli, asubuhi anaamkia kwa Diamond. Kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba hataki kushare kitanda kimoja na Zari. Kwa hiyo hata this time around kama itatokea Diamond pamoja na Tanasha pengine wakaonana Tanzania au popote pale, hawatokuja kushare room moja. Kwa hiyo manake kila mtu atakaa kivyake, huyu atakaa huko, huyu atakaa huko, kutokana na vitu ambavyo vipo nyuma ya pazia. Sina mengi, hakikisha na subscribe, share, like na kucomment.